Katavi oye! Naomba mikono juu, naomba mikono juu kama ishara nimefika Katavi, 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 Katavi oye! Wanaume, wanaume, wanaume mpo? Wanaume oye! Wakina mama mpo? Jamani, wakina mama mpo? Msinichanganye hapa Katavi. Siyasema mabango mpo. Nimesema wakina mama. Sasa kama wakina mama afu nanyanyua bango na nichanganya hapo. Haya, wakina mama mpo? Shusha tu mabango, tunasalimiana kina mama. We baba unanyanyuaje bango wakati zamu ya kina mama? Mzee, shusha tu bango, mimi nimekuja kwa kazi hiyo. Wakina mama mpo? Naomba nisikie vigelegele vya Daktari Samia Suluhu Hassan kutoka Katavi. Wakina mama oye! Mheshimiwa Mwenyekiti na kaka yangu, ningeomba kwa upendeleo mkubwa niwaombe walioko maeneo hayo wasogee ili tupate nafasi ya kusikilizana vizuri. Lakini nianze kumshukuru Mungu kwa kutupa kibali cha kufika mahali hapa. Leo huu ni mkoa wetu wa 12 na tuna ziara ya mikoa 20, na kwa mapenzi makubwa ya Mungu ametulinda, ameendelea kutupa afya njema na katupendelea sana. Tunakutana na ndugu zetu wa Tanzania wenzetu. Lakini la pili, nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye binafsi na chama changu, kwa kulizia nami niwe mmoja kati ya watumishi nipate nafasi ya kutoa mchango katika kujenga chama chetu na kuiwezesha serikali ya CCM kufanya vizuri. Lakini la tatu, niwashukuru sana wenye viti wa mikoa yote niliyofanya ziara. Mheshimiwa Mwenyekiti, awamu ya kwanza nilifanya ziara ya mikoa mitano. Nilianza Kagera, nikaenda Geita, nikaenda Mwanza, nikaenda Simiyu, nikaenda mpaka Mara. Awamu hii ya pili ni mikoa 20. Nimeanzia Dar es Salaam, tumepita Pwani, tumeenda Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Singida, Tabora, Shinyanga, tukarudi na Simiyu, na jana tumemalizia Kigoma, na leo tuko hapa Katavi. Ninawashukuru sana wenye viti wa kamati zote za siasa katika mikoa yote tuliyopita kwa mapenzi yao kwa chama chao, kwa taifa lao, lakini zaidi kwa Watanzania wenzao. Tumepata nafasi ya kutatua changamoto kwa pamoja. Tumepata nafasi ya kujibu hoja za wananchi kwa pamoja. Lakini pia tumepata nafasi ya kujitathmini na kuona uhai wa chama chetu na nafasi tulionayo katika kipindi cha vyama vingi na ushindani ukiwa mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, uniruhusu tena niwashukuru sana watumishi wa Mungu wa madhehebu yote ambao wamekuwa wakituombea usiku na mchana, na hata hivi tunavyoongea wako watumishi wa Mungu wanaotuombea kwa ajili ya mkutano huu Katavi. Niwashukuru sana pia wazee wetu wa kimila. Kote huko tulikopita tumeona baraka zao. Tumepewa majina mazuri Yenye heshima kwa historia na tamaduni zetu, lakini yenye upendeleo mkubwa kama kijana na mjenzi wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema hayo ya utangulizi nikifahamu ya kwamba asiyeshukuru hastahili hata kupewa tena. Nami na imani nikitoka hapa kesho tutaingia kwenye mkoa mwingine, tunaenda mpaka Songwe, tutatoka Songwe tutaenda Mbeya, tutaenda Iringa, tutaenda Njombe, tutaenda Ruvuma, tutaenda Mtwara, Lindi, tutamalizia tena Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema haya ili nipate msingi wa kueleza nini tunafanya katika ziara zote hizi. Kutaja idadi ya mikoa, idadi ya mikutano haitoshi, lakini kiini chake ni kuwajulisha ndugu zangu wana Katavi malengo makubwa mawili yanayotufanya tutoke ofisini na kuja kwenu. Lengo la kwanza, nyinyi ndio mliotuchagua, nyinyi ndio mliopigia kura Chama cha Mapinduzi, na kama mlituchagua mkatupa ridhaa ya kuongoza nchi, ndio maana tukaunda serikali. Chama chetu ni tofauti na vyama vingine. Vyama vingine ni vyama vya matukio. Wakisikia kuna tukio fulani wapo, matukio yakiisha hatuwaoni. Chama hiki hakiwezi kufanana na vyama vya matukio. Kwa sisi tunao wajibu wa kufanya ziara moja, tukikagua uhai wa chama chetu, lakini la pili ni sawa na mtu mwenye duka amewekeza pesa zake akaweka na wauzaji. Wauzaji tulionao ndio wale mawaziri. Ukisikia waziri wa afya, jua huyu ni waziri anayeuza duka la afya. Ukisikia waziri wa maji, jua tuna bidhaa inaitwa maji. Ukisikia waziri wa barabara, jua tuna bidhaa inaitwa barabara. Mfanya biashara mzuri na mwekezaji mzuri lazima akague biashara yake, si ndio? Na namna pekee ya kukagua biashara sio kumuuliza yeye uliyemweka dukani, waulize wateja. Kwa hiyo nimekuja kuwauliza wateja wa Katavi, na hapa mtasema wapi mnalizika, wapi hamliziki. Na pale ambapo hamliziki, kazi ya mwenye duka anachukua hatua kwa yule aliyempa kazi ya kuuza duka. Kwa kama kuna afisa ardhi anawanyanyasa, tunachukua hatua hapa hapa. Kama kuna kituo cha afya unaenda upewi dawa, tunamalizana hapa hapa. Hakuna mwekezaji na mwenye biashara aliye tayari kupata hasara. Jambo la pili, chama chetu ni chama chenye sifa kubwa tatu. Leo nitasema mbili. Moja, ni chama chenye sifa ya kujikosoa na kukosolewa. Usipoweza kukubali kujikosoa ndani ya chama chako, nyinyi wenyewe mkaambizana, hapana, mjumbe wa neki hapo nakosea, hapana, mwenezi hapo nakosea. Msipoambizana nyinyi wenyewe, maana yake inawezekana mkawa mmekubaliana kwenda shimoni au mkawa mmekubaliana kushinda kwa ushindi wa umoja wenu. Lakini la pili, lazima mkubali watu wa nje wawakosoe. Kwa mfano, wale wenye vyama vingine, mimi nasema ni watoa taarifa. Kazi yao ni kutupa taarifa wapi mambo hayaendi vizuri. Sisi tunaangalia ile taarifa, kama ni ya ukweli tunaifanyia kazi, kama sio taarifa ya ukweli tunawapuuza. Yako mambo huwa wanasema ni ya ukweli, lakini yako mambo huwa wanasema ni ya uongo. Na ndio maana kila tukio likitokea wao wanatafuta namna ya kutoka.
Wakiona kuna jambo fulani wataitengenezea mizengo mizengwe, wataibuka nalo. Na mkiona wamenuna, wanaongea kama kwa hasira, msifikiri na hizo hasira, hawana. Mimi nawafahamu wale ni kaka zangu, hizo hasira hata huwa hawana. Sababu akimaliza pale wakupigia simu na vipi leo tumekugonga eh? Unawaambia mbona hata hamjasema pointi? Anasema ah, pale tulishindwa namna kutoka. Lakini wananchi wametuelewa, anasema wamewaelewa kwa muda, baadaye wataelewa mnawadanganya. Na ndio maana ilifika kipindi mmoja anatangaza waingie barabarani, mmoja ameenda kuangalia mechi Ivory Coast. Sasa ukiwahoji wewe hiyo nauli ya kwenda kule umeitolea wapi? Ila wakija wasema maisha magumu. Na kila siku wanapanda ndege. Kwa hiyo wale tunaelewa. Lakini sisi lazima kiwe chama ambacho pia kinapokea mawazo ya watu wa nje. Mnajitathmini kwenye mapungufu, mnarekebisha. Hatuwezi kuwa malaika, na sisi tuna makosa yetu. Hatuwezi kuwa malaika. Na wala serikali yetu sio serikali iliyoshuka kutoka mbinguni, inayo mapungufu. Lakini kwa pamoja tunaweza kujenga tukawa na taifa imara, serikali imara na chama imara kwa maendeleo ya Tanzania. Lakini la mwisho katika hilo ni chama kinachokubali kubadilika kutokana na mahitaji ya wakati. Wenzetu hilo hawawezi, ila CCM inabadilika. Hapa sitaki kutaja chama, lakini fikiria tu kichwani mwako. Kabla hata huu mkoa haujaitwa mkoa, kuna watu walikuwa kwenye hicho chama na ni viongozi wa kitaifa. Mpaka mmeunda mkoa bado ni viongozi wa kinini? Wa kitaifa. Na bado utashangaa mpaka hii Mpanda hapa mjini patakuwa na mahospitali, mabarabara ya lami, yani mpaka na nchi yenyewe inabadilika na wilaya inabadilika na maisha yanabadilika, lakini wao wako vile vile. Ni yule yule, mvua ikinyesha hajui kama ni kipindi cha masika, ni wakati wa kulima, hataki kwenda shambani. Ni yule yule wakati wa mavuno habadiliki, yeye amebaki vile vile. Lakini CCM mnaiona kila mara inabadilika kutokana na mahitaji ya wakati husika. Ndio maana wakati huu amehitajika mwenezi wa aina yangu, kwa sababu pia wakati unahitaji mambo ya namna hii, si ndio? Unapohitaji wananchi waongee, wananchi waihoji serikali yao, wananchi wahoji chama chao, unahitaji watu wenye vichwa vikubwa kama wakina Makonda. Unahitaji watu wenye akili nyingi kama wakina Makonda, kwa sababu kusimama na kumruhusu kila mwananchi aongee anachokitaka, lazima uwe unajiamini na una uhakika na nafasi yako. Vinginevyo unasikia tu kila ukitaka kutoa swali, ah, huyo mnyamazisheni kwanza, mnyamazisheni. Na ndio maana mimi nimesema kwenye mikutano yangu, kama unaweza kuandika bango kwenye shuka, andika. Kama unaweza kuandika kwenye limu, andika. Kama una uwezo wa kujieleza, nitakupa microphone utajieleza. Na hako katabia wale watumishi wezi wazembe hawakapendi. Mimi nawachungulia tu kwenye magrupu yao ya WhatsApp, nasema kwani huyu naye ni majukumu yake? Ni yangu. CCM oye! Eti kwani hii ni kazi yake? Ni ya kwangu. We fanya yako na mimi nifanye. Mimi ya kwangu ni kuwapa nafasi wananchi wa kuhoji. Sasa wale, oh, njoo kesho, kesho kutwa faili lako limepotea, mara si huna hela ya kuweka mzamana, mara tunamalizana nao hapa hapa. CCM oye! Haya, sikiza hii kauli. Adui wa Chama cha Mapinduzi sio chama cha upinzani. Adui wa Chama cha Mapinduzi ni watendaji wazembe na wavivu wasiotimiza wajibu wao katika madaraka waliopewa. Chama hiki hakiwezi kutoka madarakani kama watendaji wote wa serikali watafanya kwa mujibu wa sheria na taratibu na kutanguliza utu, sio tumbo lao. Wakitanguliza utu, Wakaweka kipaumbele cha kumtazama binadamu bila kujali kipato chake, bila kujali elimu yake, bila kujali kabila lake. Wakasema binadamu wote ni sawa. Chama hiki kitaendelea kutawala milele na milele, sababu wananchi wana shida ya huduma zao, sio rangi ya chama wala sura ya mtu katika madaraka. Leo Wanakatavi, nimepata nafasi ya kumsikiliza mbunge, na bahati nzuri nimemwona mbunge mwingine alikuwa waziri wa ujenzi, kaka yangu na mzee wangu. Nimeona watu wengi ambao nawafahamu, na mimi nishawahi kuja hapa nikiwa umoja wa vijana. Tena nimemwona rafiki yangu Kevin Mbogo, si yuko wapi? Tulikuwa naye umoja wa vijana na ndio aliyenialika kipindi kile kuja huku. Ndugu zanguni, sisi tuliopata bahati tuna jukumu la kuwatangulizeni nyinyi mliotuwezesha tupate nafasi na hii heshima. Hapa nilipo, msingemchagua Daktari Samia, asingemsikiza Mungu, ningekuja hata Katavi kwa ajili ya kilimo, lakini nisingepata hata watu watatu wa kunisalimia. Kwani kilichonibadilisha mimi ni sura au ni kauli ya Daktari Samia? Si kauli yake tu kwamba leo unakuwa mwenezi wa chama, haya napita na kingola, napungiwa na mkono hivi, unaweza kujisahau ukafikiri kama madaraka yako vile, unaanza Sasa ukijisahau ukasahau wajibu wako, hata Mungu anakuondoa, anampa mtu mwingine, anashika ile nafasi. Kwa mimi nimeapa ya kwamba wale watumishi wazembe mtanisamehe, sina haiba nanyi, sina huruma na nyinyi. Hatutaki tumuone Daktari Samia Suluhu Hassan 2025 eti anakuja kupiga magoti hapa kuomba kula kwa uzembe wako wewe mtendaji wa ardhi, kwa mzembe wako wewe mtendaji wa afya, kwa uzembe wako wewe mtendaji wa barabara, kwa uzembe wako wewe mtendaji wa kata. Hatutakubali. Mkifanya vizuri kazi zenu, wananchi hao wakawa hawana malalamiko, haki inatawala na taifa linainuka. Daktari atakuja hapa, mtatoa kanga wenyewe, mtatoa chakula wenyewe, mtajaa bila kuletwa na magari, na wote mtasema tunampa kwa sababu anahangaika na maisha yetu. Na ndio maana nimesema siku zote, chama chochote kikiacha kushughulikia kero za wananchi kinapoteza uhalali wa kutawala. Na tumekubaliana na mwenyekiti wetu wa chama amesema, ndugu zanguni wabunge na madiwani, tabia ya kusubiri mwishoni kwenye kuelekea uchaguzi, mnaanza kutoa vikanga, mnaweka na viela ndani, mnaweka na t-shirt, eti mnaitana na kwenye baa kunywa ili akupende. Hatutaki viongozi wa namna hiyo. Tunataka viongozi wanaohangaika na kero za kwenye chama hiki. Na msemaji ni mimi Makonda, mwananchi kwanza, cheo chako baadaye. Sasa mko tayari nianze kazi? Wangapi wanasema anza kazi iliyokuleta sasa? Katavi oye! Samia oye! Hebu nione mikono ya Daktari Samia kwa kuniteua kwamba tunakushukuru mama kwa kutuletea Makonda. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Samia oye! Haya, tunaanza hapa. Naomba watu mlete microphone hapa. Kanuni yangu ni moja. Naomba muisikize kanuni yangu. Kanuni yangu ni moja. Usiwe muoga unapodai haki yako. Usimwogope mtu unapodai haki yako. Lakini usiwe jasiri unapomuonea mtu. Mmenielewa vizuri?
Usiwe muoga unavodai haki yako, lakini usiwe jasiri unapotaka kumwonea au kumdhulumu mtu. Sema chochote ulicho nacho na usimwogope mtu, ili mradi ni haki. Haya, wakati mnajiandaa, mbunge ametoa taarifa hapa Mpanda mnalazimika kwenda mpaka Mbeya kwenye swala la matibabu. Ni kweli? Haya, mbunge, tumalizane hapa hapa. Anayehusika na afya ni nani hapa? Alemoi yuko wapi? Alemoi yuko wapi? Alemoi yuko wapi? Hayupo? Yuko wapi? Watendaji wote, naomba tusikizane wana Mpanda. Watendaji wote mnakaa hapa karibu, nyinyi ndio mtajibu kila swali. Msikae mbali baadaye useme nilikuwepo. Huku. Tunaanza haya ya mbunge alafu tutakuja, sawa? Hakuna kinachoachwa hapa. Na mwenyekiti wetu wa mkoa akatuambia, na hivi Mpanda mna bahati, jua linachelewa kuzama, si ndio? Au tusimamishe jua? Aya, mpe microphone basi. Mbona mnamwacha bila njoo njoo hapa mzee wa kuone. Uliyasikia maelezo ya mbunge?
Ndio, nimesikia mkuu.
Tuambie kwa nini hamna hizo huduma?
Asante sana katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Ni kweli anachosema mheshimiwa mbunge, bado hatujapata huduma ya dialysis kwa maana kwamba jengo bado halijakamilika. Lakini serikali inaendelea kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba jengo linakamilika ili huduma ya dialysis ianze kuchukua nafasi
Yaani ukituambia serikali inafanya jitihada ndio zipi sasa? Yaani jitihada ni nini?
za ujenzi wa jengo kwa ajili ya dialysis.
Wewe tuambie jengo limeanza, hawa wote wanachotaka sio jengo. Wanachotaka wakienda wapate huduma ya dialysis. Wewe tuambie jengo tumeanza kujenga, pesa tulizonazo hazitoshi, tumeahidiwa tarehe fulani tunapewa pesa, au tunategemea kukamilisha ujenzi. Tupe picha. Sio serikali inafanya jitihada. Hata kuamka ni jitihada.
Asante. Ndugu wananchi, ni kwamba huduma itaanza kutolewa hivi karibuni, lakini
Hiyo hivi karibuni hatutaki. Eti kwani wagonjwa nao wanasubiri hivi karibuni? Hiyo karibuni itafika lini? Wewe sema.
mkuu, bado hatujapata pesa ambazo zinaweza kukamilisha ile jengo, kwa sababu zile mashine of course ni gharama kubwa, haiwezi ukaifunga kama jengo halijakamilika.
Yaani hawa ndio waajiri wako.
Ndio.
Hawa ndio wamenipa mimi kula. Usiongee na mimi, ongea na hawa.
Sawa. Asante.
Na sauti iongee, sogeza tu microphone.
Asante ndugu wananchi. Kimsingi serikali yetu inajitahidi sana kuboresha huduma za afya, na kama tunavyofahamu hii hospitali bado ni mpya. Kwa hiyo mashine ya dialysis imeshafika, lakini tunasubiri jengo likamilike kwa sababu tuna upungufu wa fedha ya kukamilisha hiyo jengo. Tukipata fedha tutakamilisha hilo jengo na huduma zitatolewa haraka iwezekanavyo.
Hizo pesa mnapata lini?
Kiongozi, naomba nisilijibie hili, labda pengine niulize viongozi wengine. Mimi ni kaimu tu wa mganga mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mimi naomba nilichukue tulifanyie kazi, mwisho wa siku hiyo huduma iweze kukamilika.
Sasa kwenye mikutano yangu mambo ya kulichukua, we ni nani?
Ni mganga mkuu wa hospitali ya mkoa.
Tulimuita nani hapa? Tulimuita RMO. Wewe ni?
Yeye ni Moi hospitali ya mkoa. Mganga mfawidhi.
Ngoja kwanza. Tumemuita RMO, tumemuita nani?
Mlimuita RMO.
Wewe ni nani?
Mimi ni kaimu ambaye namwakilisha mganga mkuu wa mkoa.
RMO.
Huyu aliyepo ni mganga mkuu wa hospitali ya mkoa, mganga mfawidhi.
Kwa majibu anapata yeye, wewe huna. Yaani wewe umepewa mpaka sifa ya kukaimu nafasi ya RMO, huna majibu, yeye ndo anayo.
Hapana. Majibu ninayo na hicho ninachokisema ndio ukweli, labda tuongezee.
Sasa kama unayo, huyu amekuja kufanya nini?
Amekuja aongezee tu jitihada kwa sababu wote tunafanya kazi moja kama timu.
Haya, kakaeni hapo mtafute majibu, mje na jibu moja hapo.
Asante.
Kama kuna mtu wa kumpigia simu mtafute, mpige simu, mtupe majibu. Haya, Mheshimiwa mbunge ameongelea habari ya barabara. TANROADS njoo hapa. Haya, hoja ya Mheshimiwa mbunge umesikia?
Mwenezi, nimesikia.
Tunaomba majibu.
Asante sana mwenezi. Ndugu wananchi, niliyopo mbele yenu hapa ni Engineer Martin Anthony Mwakabende, ni meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Katavi. Tunawatambua wananchi wapatao 800 kwenye barabara ya Sitalike Mpanda ambao tuliwafanyia uthaminishaji kwa ajili ya kupisha barabara. Hawa gharama yao ya jumla ilikuwa bilioni 3.6. Hii ilikuwa mwaka 2015. Sisi kama mkoa tumewasilisha majedwali yote makao makuu na hatimaye wizarani. Tunaendelea kufuatilia kupata fedha ili tuweze kuwalipa.
Kuanzia 2015
Ndio mheshimiwa.
sheria inasema baada ya miezi 6 kukamilisha uthamini na ikabainika wananchi hawajalipwa, baada ya kukamilisha uthamini miezi 6, mna mambo mawili: mnaongeza asilimia ambayo ni riba, ama mnafanya uthamini upya. 2015 mpaka sasa miaka mingapi?
Miaka 7.
Unadhani tuko ndani ya sheria au tuko nje ya sheria? Je, tulieni, mimi niko kwa ajili yenu. Mimi namuuliza, unadhani mko ndani ya sheria au mko nje ya sheria?
Mheshimiwa Mwenezi, tupo nje ya sheria.
Na kama mko nje ya sheria, kwa nini mnafuatilia majedwali ya 2015 wakati mnajua tayari mmeshazisha miaka 9?
Moja alikuwa kufuatilia kukumbusha kwamba kuna fidia ambayo inapaswa watu kulipwa. Ili sasa tutapokuwa tumepata fedha, utaratibu mpya kabisa wa kufanya uthaminishaji ufanyike. Hatuwezi tukalipa kwa hesabu ambazo zilifanyika 2015. Hii ina maana serikali ikipata fedha itakwenda kuwaengage mavalwa waingie tena site kufanya uthaminishaji upya, na baada ya uthaminishaji upya kukamilika, sasa tutaweza kuwalipa wananchi kwa bei ya sasa hivi.
Kama uthaminishaji wa 2015 mpaka leo 2024 hatujalipwa, huo uthaminishaji mpya tutalipwa lini?
Mheshimiwa Mwenezi, ni kweli kabisa hii sheria ni mwaka 2007 ambaye iliongeza upana wa barabara kutoka mita 45 kwenda mita 60. Ina maana kulikuwa na nyongeza ya mita 7.5 kulia, mita 7.5 kushoto. Na hii ni kwa nchi nzima. Wakala wa barabara ina network ambayo ni zaidi ya kilomita 36,000.
Swali langu ni kwamba kama tumethaminiwa 2015 na leo 2024 hatujalipwa. Mkija kufanya uthamini huo mpya, mtachukua miaka mingapi kutulipa? Wakati huo wa zamani mpaka leo hamjatulipa.
Mwongozo wa Wizara ya Ardhi inaelekeza kwamba kwa sasa hivi kabla hujamthaminisha mtu lazima ujikomiti una fedha ya kumlipa. Hii ina maana tukifanya uthaminishaji sasa hivi ndani ya miezi 6 tunakwenda kuwalipa wahusika.
Hawa ambao wamewathaminisha na wengine wameshindwa kuendeleza maeneo yao, wengine wameshindwa hata kuhama kwa sababu kuna mahala pengine, na wengine wametangulia mbele za haki. Hivi ni jambo ungelikuwa wewe ndio uliyetheminishwa, ungechukua muda gani kufuatilia malipo yako? Jamani, mimi nauliza kwa niaba yenu, au nakosea? Tuelewane tu. Mzee, tunasubiri jibu.
Mheshimiwa Mwenezi, hata kama ningekuwa mimi ningeendelea kufuatilia madai ya fidia kwa kuwa ni haki yangu kulipwa, kwa nina haki ya kuendelea kufuatilia nikiamini kwamba pindi serikali itapopata fedha itakwenda kufanya uthaminishaji mpya na nitalipwa katika bei ya sasa hivi.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi kwamba hii fedha ni ya wajukuu.
Mheshimiwa Mwenezi, hapana. Ni ya wahusika.
Eti jamani, miaka 9 na hatujui ni lini, na anaendelea kufuatilia na tunamuona ananawiri tu, anapendeza akiwa anafuatilia. Sasa na wewe kakae pale, kaa na mbunge, pigeni simu huko mnakofuatilia, mtupe jibu hapa hapa, wametuambia nini. Kama mmeamua uwe ni mchango wa wananchi, waambieni jamani, huu ni mchango wenu, mmejitolea, watashukuru, si ndio? Kwa nini mtu abaki kwenye dunia ya matumaini isiyoeleweka inafika lini? Haya, mtu wa umeme njoo.
Asante.
We ni nani?
Ni kaimu manager TANESCO Katavi.
Jamani sikizeni. Wenye hela wengi hawana sauti kubwa. Yaani wanaongeaga kama si hela inaongea. Si tunaopigwa jua kuanzia asubuhi mpaka jioni, mvua inakunyeshea na nguo zinakauka ukiwa umezivaa, sauti lazima itoke. Ila wanaokula AC wanakaa kwenye gari, anafunga na kioo, vumbi isiingie, hawanaga sauti kubwa. Ndio maana wanapata taabu sana hapa. Mzee, unaweza kujitahidi kidogo, tunajua hali yako ya kiuchumi ni kubwa.
Asante. Mheshimiwa Makonda, ni kweli kwamba mkoa wa Katavi haujaunganishwa na gridi ya taifa. Kwa hiyo tatizo ambalo tunalo hapa ni kwamba wahitaji wa umeme wameongezeka maradufu ukilinganisha na majenereta ambayo tunayo kwenye kituo chetu cha Mpanda. Kwa hiyo jitihada za serikali ambazo zimefanyika mpaka sasa, tayari umeme wa gridi ya taifa kutokea Tabora kuja mkoani Katavi kupitia Inyonga umeshaanza utekelezaji na tunatarajia tarehe 30 Juni mwaka huu gridi ya taifa itakuwa mkoani Katavi. Naomba kuwasilisha.
Mmemuelewa? Jamani, kuna waliomuelewa? Mimi bado sijaelewa. Kama kuna mwenzangu hajaelewa, naomba mikono yenu. Mimi sijakuelewa. Hebu sema tena.
Mheshimiwa Mwenezi, ni kwamba mkoa wetu kama Mheshimiwa mbunge alivyo Weka tatizo lako mbele yako ni kwamba tuna upungufu wa umeme ndani ya mkoa wa Katavi. Na changamoto iliyopo ni kwamba mkoa wa Katavi unahudumia wananchi kwa kutumia majenereta. Majenereta hayo yamezidiwa. Kwa hiyo jitihada za serikali ndio.
Ngoja kwanza. Huu ugonjwa ulianza lini mpaka akazidiwa?
Huu ugonjwa ulianza mwaka 2020, lakini tukaongeza majenereta mawili. Yalikuwa mwanzo wakati kituo kinaanza ilikuwa na majenereta mawili. Tukaongeza mwaka 2018 jenereta la tatu. Mwaka 21 tukaongeza majenereta mawili yakawa matano. Lakini kila ukiongeza, kwa sababu ukuaji wa mkoa wa Katavi ni mkubwa, inazidiwa ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo jitihada madhubuti za serikali ni kwamba ili kupunguza gharama za uendeshaji wa majenereta ni kubwa sana, walete umeme wa gridi ya taifa ndani ya mkoa wa Katavi ili kuondokana kabisa na tatizo la upungufu wa umeme ndani ya mkoa wetu. Asante.
Mmemuelewa eh? Kwa hiyo tumwache. Haya, wanaosema tumwache tumemuelewa, mikono yenu juu. Haya, wananchi wamekuelewa.
Asante mwenyekiti.
Sasa hiyo ahadi ya Juni sasa. Unajua amesema Juni ila hajasema Juni mwaka gani? Eh? Eh? Arudi. Mimi unajua mnaweza mkapigwa hivi hivi. Kasema Juni, mimi sikusikia Juni ya mwaka gani. Sasa sije karudi hapa 2025 kwenye uchaguzi kasema Makonda ulikuja hapa mkatuahidi umeme hatujaupata. Tukubaliane hapa. Juni ya mwaka gani?
Ni tarehe 30 Juni 2024, kwani mwaka huu mwezi wa 6.
Kwanza Juni ni nini? Sema Kiswahili, sio Waswahili.
Ni tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2024.
Tutavumilia, si ndio? Kwanza sio mbali, tumekaa muda wote, tutafika tu. Lakini pia kwa kuongezea hapo, sisi kwenye chama, mwenyekiti wangu wa mkoa na mneki na katibu wetu ni mashahidi. Niache kwanza. Tulikaa kwenye halmashauri kuu ya CCM, ilikuwa mwezi wa kwanza kwa siku tatu mfululizo, tarehe 13, 14 na 15. Na moja ya ajenda iliyokuwa ngumu na nzito, wajumbe wa halmashauri kuu taifa, na hapa mkoani Katavi mnawakilishwa na mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, mnawakilishwa na mneki na mnawakilishwa na katibu wa mkoa. Tulihoji Wizara ya Nishati, waziri wa nishati ambaye ni naibu waziri mkuu, katibu mkuu wake na watendaji wake wa TANESCO. Na kikao kilikuwa kigumu kweli kweli, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinafahamu umeme au nishati ni uchumi kwa ngazi zote, kuanzia kwenye viwanda wanaozalisha bidhaa mpaka kwenda kwa mtu mwenye saluni yake, mafundi garage, hata kama awe ni carpenter, wote siku hizi watu wanatumia umeme. Hata mwenye mgahawa wake, hata mwenye kibanda anachouza CD anataka umeme. Na kwa kiwango kikubwa, kunapokuwa changamoto ya umeme, maisha ya wananchi hasa wa chini yanakuwa kwenye wakati mgumu. Mwenye viwanda atapandisha bidhaa. Nafikiria wewe na saluni yako umefungua, amekuja mtu umemnyoa upande alafu umeme umekatika, au nywele unatakiwa ukaushe, dryer haifanyi kazi. Kwa chama kilihoji kwa umakini mkubwa, lakini pia umeme ukikatika hauna chama. Hakuna nyumba ya CCM unaoacho inawaka umeme ya mtu asiyekuwa na chama anakatiwa, hapana. Ila kwa pamoja tulipata majibu mazuri na tukalizika, kwa kuwa tuna matumaini sasa makubwa. Na mwenyekiti wetu wa chama taifa Daktari Samia Suluhu Hassan ameshalipa kwenye mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere Trilioni 6. Na hivi majuzi waziri wa nishati na naibu waziri mkuu alinitumia klipu, kinu cha kwanza kimeshafungwa na majaribio kimekuwa successful. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, mkiwepo na Wanakatavi, tunao matumaini makubwa ya kupata umeme wa uhakika ndani ya miezi michache ijayo. Na nimefurahi kusikia Katavi inaingizwa kwenye gridi ya taifa. Maana yake mnatoka kwenye mambo ya generator. Na kwa mara ya kwanza tangu historia ya nchi hii iumbwe, tunapata megawatts 2115. Ni mafanikio makubwa sana. Zamani walikuwa na vimiradi vidogo vidogo kama wanavyosema, wanaongeza generator moja, mkiongezeka kama mahitaji ya watu 1000, wakileta generator moja wanapata 600, 400 mnabaki mnahangaika, ndio kamgao tena kalakuwepo. Wakiongezeka tena wanaleta generator moja. Sasa umeme tulionao utakuwa ni umeme wa kutosha, na kwa kweli taifa letu katika nchi za Afrika tutaingia kwenye historia ya kuondoka kwenye mgao wa umeme. Kiswahili cha Kisukuma wanasema forever. Haya, baada ya hapo sasa ni zamu ya wananchi. Naomba muwape microphone. Maji. Wa maji sijamuita. Wa maji njoo. Inawezekana huyu mganga wake mkali bana. Msicheze huko kwenye maofisi kuna mambo. Hamna tolakwa aneba. Haya, maji hayatoki.
Asante.
Ngoja kwanza. Mbona umekuja nika blasha? Utudanganye.
Hapana. Hapana, hapana.
Wakuja na mkwala, yani kama vile uogope kumuuliza maswali kwa sababu ana libuku likubwa. Sisi tunataka maji, sio mikwala ya vitabu. Tupe majibu ya maji yetu.
Mheshimiwa Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo,
Nimewaambia wenye hela hawanaga sauti jamani, tuvumilie tu.
kwa Manispaa Mpanda tuna changamoto ya upungufu katika uzalishaji wa maji.
Hilo wananchi wanalijua, wanauliza maji.
Sawa. Kwa sasa tuna miradi miwili ambayo inaendelea. Kuna mradi wa kuongeza uzalishaji wa maji katika vyanzo ambao tumepata kibali cha kuutangaza, lakini kuna mradi mkubwa wa meji 28 ambao utazalisha lita milioni 12 kwa siku. Mradi huu unaendelea ambapo utekelezaji wake ulianza mwaka jana tarehe 11 mwezi Aprili na
Huwa miji 28 unahusu pia miji ya Tanga, ile Muheza, Pangani na nyewe mmefikia wapi huku?
ndio. Sisi kwa sasa tupo 10% ya utekelezaji kwa sababu 10% ndio.
10.
Mradi huu ulikuwa una sehemu mbili, kuna sehemu ya usanifu ambapo ni miezi 10 na miezi 20 iliyobaki ni
Kule tumepunguza miezi. Hizi stories za miezi kule tumepunguza Tanga. Huku kwenu mbona mna miezi mingi sana?
Tuna miezi 30 kwa sababu ya structure ambazo zipo ni nyingi. Kuna chanzo ambapo kuna chujio pia pamoja tenki na miundombinu ya kusambaza maji.
Kwa hiyo kule hawana tenki wala chanzo.
Wana matenki.
Kule najua nimeenda nimekagua mpaka mto Pangani ndio chanzo chao.
Ndio kweli.
Na wanachujio.
Kweli.
Nimeshalikagua. Huku kwenu hizo story ni zile zile za kule.
Ndio.
Usinipige biti hapa blaza. Unajua anaweza akaueleze kama vile lidude likubwa, kuna chanzo alafu kuna chujio. We chujio ulijui, majani ya chai unachujaje? Miezi 30 mnachuja. Kwani hicho chanzo mnatengeneza chanzo, yani mnatengeneza. Sikipo.
Hapana, kinatengenezwa maana ni intake itajengwa, itabidi ijengwe intake.
Mnatengenezaje? Aha, blaza. Mmekubaliana hivyo na nani?
Kwa usanifu ulivyofanyika, chanzo ni bwawa.
Kae pale, mtafute waziri wako wa maji Aweso. Mwambie mbinu mliotumia Tanga, Muheza, Pangani, si wapi, inatakiwa itumike Katavi. Na utuambie hapa mnapunguza miezi mingapi. Wanataka maji, sio story.
Sawa, sawa.
Hiki chama sio cha kusubiri uchaguzi eti ndio tuanze kukamilisha miradi. Mlishaka tuchagua, si ndio? Miezi 30. Hapana. Haya, tunaenda kwa wananchi.
Na tulio hapa muongee, msifikiri tumewasahau. Mna majibu? Ngoja watu wa afya watupe majibu hapa. Ngoja tupate majibu yetu ya afya. Wanasema mashine za dialysis wanazo, jengo ndo halijakamilika. Tunaomba majibu. Mmekubaliana nini?
Asante. Fedha kama mkoa zilishaombwa shilingi jumla ya shilingi bilioni 7. Katika hizo bilioni 2 ni pamoja na kufanya ujenzi wa jengo la dialysis ambalo itafungwa mashine mbili ambazo tunazo mpaka sasa hivi zishakuja na zimekuja mwezi wa 9. Kwa hiyo
Kwa hiyo mna mashine hamna pa kuweka.
Hatuna pa kuweka bado.
Kwa hiyo na ujanja wenu wote, kwani hilo jengo lenu mnalojenga la bilioni 2 lina kitu gani?
Hapana, jengo la dialysis linajengwa kwa milioni 160.
Sawa, hilo jengo lina kitu gani? Yaani hapa kwenye mkoa, kwani hapa kwenye mkoa hamna ujanja wa kufanya mkakuta mnatumia hizo mashine wakati mnatafuta hilo jengo lenu?
Kimsingi mkuu, zile mashine ukiziweka kwenye jengo ambalo sio kwa sifa zake zitakufa kabla ya muda.
Aya, sifa ya hilo jengo ni lipi?
Lina specification tofauti kidogo.
Ongea Kiswahili bana, specification ndio nini?
Samahani. Lina miundo mbinu yake sio sawa na majengo tu kama majengo ya kawaida.
Tuele, hawa ndio matajiri.
Ndio.
Unajua mimi nachotaka, naomba mnielewe wananchi.
Ndio.
Mimi nachotaka hawa watendaji wetu wana vitu vizuri sana ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan amevifanya. Shida yao hawajui namna ya kuongea na watu wanaowaongoza. Yaani wanaongea kama anaongea kwenye karatasi hivi. Hawa ndio waajiri wako. Kwa mfano, amekuja mtu hapa wa umeme. Mbona tumembarabara kaeleza mambo mazuri na wote wamemunga mkono. Hawa hawana chuki na nyinyi. Wanataka tu waelewe jambo hilo lipo, limekaaje, linatekelezeka vipi. Sasa ukisema kwamba jengo hilo jengo likoje, mweleze aone, aha, kwa jengo hili acha tuvumilie. Kwa jengo hili kwa nini msifanye 1 2 3 tukakuta tunatumia hasa mashine mlizipataje afu hamna pa kuweka? Hapo zinapokaa zimeshaanza kuharibika tayari. Kwa sababu umesema kwa vigezo vyake lazima liwe na jengo maalum. Sasa mnalo, mna vifaa alafu hamna mjengo maalum.
Mkuu, haziwezi kuharibika kwa sababu bado hazijafungwa.
Kwa hiyo vilivyokaa kule ndo
Zimewekwa, kwa hiyo ziko kwenye mazingira salama. Ila ni zuri.
na joto lake ni zuri tu, ambalo huku kwenye nyumba zingine joto linakuwa tofauti.
Ila lile jengo lilivyo jinsi ya kwamba ambavyo ile mashine zifungwe ziweze kutoa huduma. Kama utazifunga kwenye miundo mbinu ya majengo ambayo tulionao sasa, kwa sababu
Miundo mbinu wewe tueleze hapa tuelewe. Yaani tupeleke darasani basi, tumekubali kulipa ada.
asante.
Tupeleke darasani eh.
Asante. Ndugu wananchi, jengo linalopaswa kufunga zile mashine lina ujenzi wa tofauti na majengo haya mengine ambayo tunayaona kwenye hospitali kwa maana ya maabara au x-ray. Kwa hiyo kama tutaiweka kwenye jengo jingine,
Tupe hiyo tofauti. Yaani acha hiyo. Tupe hiyo tofauti tuone sisi tuna akili bana.
asante.
Yaani unajua hakuna kitu kinachomchanganya mwananchi kwamba mashine ya kufanya dialysis ipo. Mtu anaumwa inabidi asafishwe mpaka Mbeya. Hiyo gharama yenyewe ya kufika mpaka Mbeya, pa kukaa hana, hana ndugu. Pesa yake gharama yake ni kubwa. Na ndio maana serikali imeamua kuwaletea hizo mashine. Hasa nyinyi wenyewe, kwa mfano, mkoa mzima hapa kweli mkitafuta milioni 600 za kwanza na kuajilia jengo mnakosa.
Ndio. Inawezekana mkuu.
Hasa kama inawezekana, kwa nini tusiseme kwamba tuokoe maisha ya ndugu zetu, tujenge kwa hela yetu ya ndani, ikija ile fedha nyingine tutareplace. Mpanda oye! Katavi oye! Aya, wewe simama hapo hapo. Mkurugenzi njoo. Mkurugenzi wa Mpanda hapa. Na mganga mkuu, si mganga mkuu, si mfawidhi.
Haya, namuuliza mkurugenzi na ujanja wake wote anashindwa kutafuta milioni 600. Mashine mnazo, wananchi hawahudumiwi. Haya, ngoja nikusaidie. Mkuu wa mkoa njoo. Kwani kwenye nani, kwenye hiyo dialysis inafanyika bure
Hapana. Inafanyika kwa malipo.
kwa malipo?
Ndiyo.
Maana yake mwananchi analipa pia.
Ndiyo.
Gharama ya kufanya hapa na gharama ya kutoka hapa kwenda mpaka Mbeya, tofauti yake ni shilingi ngapi?
Sijapiga mahesabu lakini gharama ni kubwa sana. Gharama ni kubwa sana.
Hasa mzee, huu ugonjwa mkubwa, dialysis sio ugonjwa mdogo.
Najua mkuu.
Brother, unajua? Hebu mpe microphone.
Mheshimiwa Mwenezi, tunapomsafirisha mgonjwa kwenda Mbeya, gharama zinaongezeka mara tatu. Tunapomsafirisha mgonjwa kwenda Mbeya kwa ajili ya kupewa dialysis, gharama zake zinaongezeka mara tatu ya gharama ambayo angekuwepo akatibiwa hapa hapa.
Kwa mfano hapa ni shilingi ngapi?
Kwa sasa hivi bei elekezi ya dialysis ni shilingi 100,000.
Kwa akienda Mbeya inakuwa kama 300,000.
Kwa ukienda Mbeya maanake una incorporate gharama za kusafiri, gharama za kupanga sehemu atakapofikia, maana dialysis huendi kulazwa siku hiyo hiyo.
Najua.
Kwa zile gharama zinaongeza gharama za kumhudumia.
Sasa mkuu wa mkoa, fanya hivi mama yangu. Watafute wakurugenzi wako wote. Kwa sababu hii dialysis mtakayoifunga itakuwa ni ya mkoa. Si ndio? Manake badala ya watu kutoka kwenye mkoa huu kwenda kwenye mkoa mwingine, angalau tuanze hapa. Lakini pia waziri wa TAMISEMI ni mtu mwema sana. Waziri wewe uko chini ya TAMISEMI. Waziri wa TAMISEMI ni mtu mwema sana. Unaweza kaongea naye akawatengenezea msaada hawa, wakapata hata bilioni 1 tu ya haraka haraka. Alafu ikawa imetoka TAMISEMI kusaidia, na wakipata hizo gharama wakafunga, wanarudisha TAMISEMI kwa ajili ya miradi mingine kama ni madawati, ni nini ni nini. Afya kwanza. Sababu ni wapa njia ya kutoka. Haya. Kwa sababu hawa wakurugenzi hawa wakikubaliana hata kila mtu akajikatakata, kuna mafungu yale. Mbona wakijaga wale viongozi mnatafuta hela za kuchanga na nini? Ukija Mwenge hapa mtapata tu hela. Tuna Mwenge, tuna nini? Maazimisho mtapata tu. Hii za afya, afya sio jambo rahisi. Na mtu akitoka akimaliza kufanyiwa dialysis, daktari unajua anahitaji kuwa na muda wa kutosha wa kupumzika. Sasa anajikuta hela ya kula kule hana, sio kwa ndugu yake. Na kwa hali yetu ya umaskini atalazimika tena kurudishwa nyumbani, kwamba ni heri tu jitahidi urudi nyumbani. Matokeo yake muda wake wa kuishi duniani unapungua. Wengine watu wanakufa sio kwa sababu Mungu amewaita. Hata ratiba hazijafika, lakini ugumu wa changamoto tunazopitia, mtu anaondoka. Kwa hiyo naomba tu mkae nyinyi kama mkoa, mtafute namna angalau mpate jawabu basi kwamba dialysis na sisi tumepambana kama mkoa Mimi nafahamu mkimtafuta mkaongea na waziri wa TAMISEMI atawasaidia. Sawa? Haya, asanteni. Mzee, uko vizuri? Haya, tuanze na mabango. Tunaomba polisi damu chafu wamalize. Haya, RPC njoo tupe damu chafu ndio wapi? Shusha tu hilo tumeshamaliza. Ngoja aje RPC atupe majibu. Shusha tu hilo bango, tunamaliza moja baada ya jingine. Haya, kuna damu chafu polisi. Wanataka wamalize ubaki na damu safi.
Mheshimiwa Mwenezi, nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii nielezee kuhusu damu chafu.
Mheshimiwa, kipindi cha karibuni mwezi wa 9 kulitokea na damu chafu ambao watoto wadogo wadogo kwa Dar es Salaam wanaitwa Panya Road ndio walikuwepo huku Katavi. Mpaka sasa hivi tumejitahidi kuwamaliza asilimia kama 90 hivi, lakini ngoja niendelee basi.
Katavi oye! Aya, tumpe sikio.
Mheshimiwa Mwenezi, kuanzia mwezi wa 9 tulikamata watoto 61 ambao wanajishughulisha na damu chafu. Wale watoto walitusaidia kuwataja vijana kuanzia umri wa miaka 18 hadi 24. Vijana walikuwa kama 18. Wale watoto wenye umri kuanzia miaka 7 hadi miaka 16. Tulipowakamata tukawaita na wazazi wao. Tulipowaita wazazi wao tuliwaona wale watoto ni wadogo. Tukashirikisha ustawi wa jamii. Baada ya kuwashirikisha ustawi wa jamii, tukawapeleka mahakamani wale wazazi kwa kushindwa kuhudumia watoto, kuwashindwa kuwapa maadili mazuri watoto. Maana watoto ni wa kwao wenyewe, wananchi wa hapa mkoa wa Katavi ambao ndio wanawasumbua wenyewe, wameshindwa kuwapa malezi bora na maadili mema. Kwa hiyo tukawapeleka mahakamani. Baada ya kuwafikisha mahakamani, wale wazazi walipewa kulipa faini 50,000 au kifungo miezi 3. Kwa hiyo baadhi ya wazazi walilipa hizo faini. Wale watoto wakapewa na mahakama kwamba wao wanakuja kuripoti kituo cha polisi. Mpaka saizi wale watoto bado wanakuja kuripoti na wazazi wao baada ya masomo yao kuisha. Vile vile wale vijana tulifanikisha, walituonesha vitu ambavyo walivyoiba kwenye majumba ya watu. Tulifanikisha vitu vingi sana na tukatangaza, wananchi wakaja kuchukua vile vitu vilivyoibiwa majumbani kwao, kwenye maduka yao. Kwa hiyo tulifanikisha kwa kiasi kikubwa sana. Wale vijana mpaka sasa hivi wapo mahakamani, wengine wamefungwa na wengine wanaendelea na hizo kesi zake. Kwa hiyo mheshimiwa, tumejitahidi sana. Hapa karibuni wananchi walikuwa hawalali, ikifika saa 2 wanaingia majumbani, lakini sasa hivi mheshimiwa wanatembea hapa mjini, ukipita unakuta wanatembea, sio kama ilivyokuwa kipindi hicho.
Kwanza mimi niwapongeze polisi, kwa sababu tatizo ni lenu, sio lao. Nyinyi mnakaa nao. Unajua sisi tuliokuwa zamani, si nyinyi mliokuwa siku hizi. Si zamani ilikuwa mtoto wa mwenzako ni wako. Sasa hivi hata mama ukimwambia mwanao anafanya 1 2 3, unabadilika, unakuwa adui. Hawa watoto wako mtaani kwetu. Hawa watoto ni wa watu tunaowafahamu, lakini hatuwataji, na matokeo yake wanabadilika kuwa mwiba kwenye mitaa yetu. Hasa polisi peke yao hawawezi kuimaliza tatizo. Kwa hiyo sisi tukubali kwamba kuna mahala na sisi tumezembea, si ndio? Kwa hiyo tukubaliane, polisi na wananchi kuwe na kitu hicho. Wangelikuwa wametoka mahala pengine sawa, lakini ni wa ndani ya Katavi, ndani ya wilaya yetu ya Mpanda, ndani ya wilaya yetu ya Tanganyika, ni wao na tunawafahamu kiukweli, hapa tunawafahamu. Ni kama sehemu moja nimepita kule hivi, kwa mfano, kwani wachawi hamwajui? Eh? Si mnawajua? Lakini si mnaishi nao tu. Kwani wao mnawasema kwamba fulani wanaloga? Ila mkikaa kwenye vijiwe mnawajadili. Sasa tuachane na hao, turudi kwa hao wa damu chafu. Si jambo jema mzazi mtoto wako akajihusisha nayo mambo. Na ndio maana baada ya muda pia mtoto akipotea unaenda polisi kulalamika, mwanangu simuoni, simuoni. Kumbe wewe mwenyewe ufuatilii maisha ya mtoto wako. Nimetoka Kigoma Na jana tulikuwa na mkutano wa hadhara pale. Tumemkuta mtoto mmoja wa miaka 10. Mama yake ameugua na amevimba tumbo, hawezi kufanya kazi. Yule mtoto anauza ndizi akiwa na miaka 10. Kapata mtaji wa shilingi 4,000 sijui. Kauza ndizi mpaka akafikisha shilingi 20,000. Mama yake akawa anafukuzwa kwenye nyumba kwa sababu kodi ya kulipa hana. Mtoto kabidi atoe shilingi 20,000 ndio akalipa kodi. Mtoto wa miaka 10. Alafu akaenda kukopa ndizi zingine, kakopeshwa. Jana nimemwona kwenye mkutano wangu pale Kigoma. Mtoto wa watu anatembea na beseni anauza ndizi. Na ana wadogo zake watatu na dada yake wanne, jumla wako watano. Yeye ndio anawahudumia. Kila mtu aliumia. Tukachanga pale tukapata hela tukamwachia kama sehemu ya mtaji na kumsaidia mama yake aende akapata matibabu. Mwanaume ameshakula kona miaka 7 iliyopita. Wanaume mpo? Wanaume mpo? Aishakula kona. Sasa ona Mungu alivyo mwema. Mimi nilijitamkia tu kwamba Mungu amekufanya kuwa baraka wewe mtoto kwenye familia. Watoto wa namna hiyo ni wa kuwakimbilia na kuwakumbatia. Nikamwambia na umaskini umeuaga. Wakati namwambia hata sikujua. Kumbe rais wetu na mama yetu alikuwa anafuatilia. Jana akaniambia usiku, hakikisha kabla hujaondoka Kigoma umeenda kumuona huyo mtoto, ukamwona na mama yake, na wajengea nyumba. Hakuishia hapo, kampa kiwanja. Hakuishia hapo, anamwekea na furniture zote. Hakuishia hapo, kaniambia madaktari wamchukue mama akapimwe, apate matibabu, apate bima ya afya yeye na watoto wake wote watano, na kanielekeza milioni 5 apewe mama ya mtaji, na watoto wote watano wanasomeshwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini chanzo cha yote ni baraka ya yule mtoto aliyekubali kupambana kuficha aibu ya mama yake na wadogo zake. Kwa nini wakwako nakubali aitwe damu chafu? Kwa nini wakwako nakubali asiwe baraka kwenye familia? Kwa niombe wanampanda jamani, tujitahidi kufuatilia nyenendo za watoto, ni muhimu sana. Utakuja kulaumu tu polisi kila siku. Sasa ukiwa ukipita mahala, mimi mtu wangu amepotea, fulani amepotea, kumbe mtoto ameanza tabia ambazo, na huku nyesi mna mapoli, tumepita Tanganyika pale, poli kubwa tu lile. Huwezi kujua watoto wengine wanachukuliwa wanaenda kule kufundishwa mambo ya ajabu. Kwa hiyo niombeni, tusiwape mzigo polisi tu, na sisi tuna jukumu la ku. Tumeelewana ndugu zanguni? Haya, imeisha hiyo. RPC tunakushukuru.
Nashukuru mheshimiwa.
Haya, tumefyekewa mahindi ekari 9 na mtendaji wa kata ya Mpanda Hoteli tangu tarehe 13 mwezi wa 12 2023. Hayo mtendaji, tukikusoma hapo nakimbia. Huyo mtendaji njoo haraka hapa. Kata gani hiyo? Mpanda Hoteli. Haya, kimbia mtendaji hapa. Mimi ni mstaafu toka halmashauri ya wilaya ya Msimbo. Nina madai yangu tangu mwaka 2016 mpaka leo hii. Unamdai nani? Haya, mkurugenzi njoo lipe madeni. Nao wataja mwai hapa. Dilifu, tunaomba utusaidie mgogoro huu ngoja, mgogoro nini hapa? Mgogoro huu umekuwa sugu mtamu kwa baadhi ya viongozi wa mkoa wetu na vigogo wanaotudhulumu haki yetu. Mchungu kwa wananchi. Sasa hapa hamjasema nina. Wewe andika bango umesema kabisa na muhusika. Kwa mfano huyu mtendaji wa kata hii yuko wapi? Ni wewe?
Mimi ni mkurugenzi wa halmashauri ya Nsimbo.
Wewe unadaiwa. Mama. Shusha kwanza tumalize moja. Mpe, msogezee na mama microphone. Shusha kwanza bango. Msogezee mama microphone. Huyu si ndio mdai?
Ndio. Ndio.
Tangu 2016.
Ndio.
Haya, mkurugenzi lipa.
Mheshimiwa Mwenezi, huyu mama ninamtambua, amestaafu mwaka juzi kwenye halmashauri yetu na deni lake liko kwenye mpango, nadhani mpaka mwezi huu wa tatu atakuwa ameshalipwa. Na mpaka wiki iliyopita nilikuwa nawasiliana naye na kumweleza kwamba lipo kwenye mpango.
Ngoja kwanza.
Jamani, msigombane.
Mimi nimesema usiwe muoga unapodai haki yako, lakini usiwe mjasiri unapotaka kumwonea mtu.
Ndio.
Mama, bango umeandika tangu 2016.
Ndio.
Sogeza microphone.
Ndio.
Mkurugenzi anasema mwaka jana, mwaka juzi si.
Nimestaafu mwaka juzi, lakini hilo deni ni la tangu 2016.
Deni la kustaafu la nini?
Ila sio la kustaafu, ni deni la matibabu na mafunzo. Kuna hela nililipwa nusu ikabaki nyingine. Kwa hiyo wameniahidi tangu mwaka huo, kila nani wanasema kwamba likahakikiwe, limeenda limehakikiwa. Kwa hiyo miaka ikazidi inaenda inaenda, lakini nimekumbushia ni shilingi 3,200,000.
Unaodai shilingi ngapi? Tangu 2016 mzee unadaiwa milioni 3.
Mheshimiwa, lilikuwa linaendelea kupunguzwa, lakini kama nilivyomwahidi mpaka mwezi wa tatu litakuwa limeshalipwa. Labda mheshimiwa niongezee kidogo. Alivyostaafu tulianza kwanza na malipo yake ya kufungasha mizigo ili aweze kukaa sehemu yenye staha wakati tunaendelea kutafuta hili deni lake.
Aya, ngoja nimuulize kitu kimoja. Naomba mnisikize. Jamani, mabango tulieni tu kwanza. Tulieni kwanza basi. Mzee, nimwache huyu mama nikusikize wewe? Basi tulia. Mzee, tulia kwanza basi. Kuna watu nawakinga huko nyuma. Nimesema unapodai haki yako usiwe muoga, lakini pia usiumize wengine, sawa? Mama, nataka uniambie ukweli.
Ndio. Ndio.
Mama, niambie ukweli.
Ndio.
Kwa maelezo anayosema huyu mkurugenzi, anaonekana ni mtu mwema.
Ndio.
Wewe nihakikishie kwamba kweli ni mtu mwema.
Ndio.
Ni kweli?
Ndio, ni mtu mwema na tunawasiliana naye, lakini sasa nimeona ahadi imekuwa ndefu, mara mpaka hatujapata mwanya wa kukulipa. Kwa hiyo sasa nimeona sijui nitalipwa lini.
Haya, kasema mwezi wa 3.
Sawa.
Umekubali?
Hamna shida.
Sasa mimi wasaidizi wangu watachukua namba yako.
Sawa.
Ukilipwa tu natuambia.
Sawa baba.
Usipolipwa tuambie.
Sawa baba.
Haya.
Asante, nashukuru sana.
Amina.
Nashukuru sana.
Yule mtendaji wa kata yuko wapi aliyefyeka mahindi? Hayupo. Yuko wapi? Na yeye tukafyeke yake, yuko wapi? Mzee, ni wewe?
Asante Mheshimiwa Mwenezi,
Sogeza microphone.
mimi niko kitengo cha mazingira lakini sio mtendaji wa kata.
Sasa umekuja kufanya nini?
Mimi ndio ninayesimamia masuala ya utunzaji na hifadhi ya mazingira.
Wewe ndio uliyefyeka?
Hapana mheshimiwa.
Si tumeita mtendaji aliyeandikwa pale. Wewe umekuja, wewe ndio mfyekaji?
Mheshimiwa mtendaji hayupo, ndio maana mimi nimekuja nisemee, nitoe maelezo Ndio.
Una majibu yake? Haya, tusikize majibu ya mzee wetu hapa.
Asante Mheshimiwa Mwenezi, naitwa Alex Semwali, nasimamia kitengo cha mazingira.
Baba, baba, nakupenda. Shusha bango. Utapandisha tu. Usiondoke hapo, utapandisha tu bango lako. Kama kuna mtu unampenda hapo unaweza kumfunika na hilo bango kwanza akajikuta anajifunika. Twende.
Asante Mheshimiwa Mwenezi. Mheshimiwa Mwenezi, Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda ilitenga maeneo kwa ajili yatakayofanyika shughuli za kilimo na mengine yalizuiliwa kufanyika shughuli za kilimo. Taarifa hizo Mheshimiwa Mwenezi tulizitoa kuanzia mwezi wa 6. Tulitoa katika mikutano ya hadhara, lakini tukapita katika kila kata kuendelea kuelimisha jamii kwamba mwaka huu baadhi ya maeneo yasipandwe mazao marefu.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hawa hawakufuata maelekezo.
Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, mpeni microphone yule mzee. Hapo unajitetea, unajenga hoja yako. Sawa mzee?
Ndio.
Hakuna kuogopa. Lakini ukidanganya tutamuomba mkuu wa mkoa atusaidie.
Sawa, mimi niombe kidogo.
Kwa sababu tuliofyekewa mwenye tuko watu watatu, kwani ng'ombe wote waje hapa.
Wewe ongea tu.
Naona mimi kwa jina naitwa Alphonse Boniface Nzungu. Tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka huu, majira ya saa 4 asubuhi, alikuja mtendaji wa kata, wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa na watu kama watatu hivi. Walipofika pale wakasema kwamba shamba ambalo tunaanza nalo kufyeka ni hili hapa. Hivi shamba langu hekali moja ndio lilikuwa shamba la kwanza kufyekwa. Baada ya maelekezo ya mtendaji huyo, waliokuwa wamekuja na migambo wengi kutoka siku ya mkurugenzi, ndipo alipovamia shamba langu wakaanza kulifyeka. Wamefyeka shamba langu lote wakamaliza pale, wakaenda na nyumbani kwangu nilikuwa nimelima kidogo, napo wakafyeka wakamaliza. Wakaenda kwenye shamba la mwenzangu anaitwa Nestori John Kameme, naye amelima eka 6, liko maeneo ya jeshini kule chini kabisa pembezoni, na mashamba yote yako pembezoni. Nako wakafika hao migambo hao wakiwa na watendaji wakayafyeka. Wakaenda kwa mwenzangu Bwana Kibiliti, ni mwanajeshi mstaafu, naye akamfyekea ekari 2. Jumla tulikuwa tumefyekewa eka 9. Tarehe 14 ya mwezi huo wa 12 alikuja mheshimiwa mkuu wa wilaya kutupatia pole. Baada ya kufika pale akatuambia, ninyi ndio wenye mashamba haya? Tukamjibu kwamba ni sisi ndio wenye mashamba haya. Nani kawafyekea? Tukamwambia kwamba ni mtendaji wa kata pamoja na wa mtaa. Basi akasema wako wapi? Akaambia kule. Akamwambia sasa jambo hili ambalo wamelifanya hawa watu wamefanya jambo ambalo sio zuri, ni baya, walitakiwa kuwazuia. Kwa hiyo tunafanyaje? Mheshimiwa mkuu wa wilaya akasema kwamba kwa jambo hili inabidi sasa tukakae kikao tuone tunafanyaje jinsi ya kuwafidia, kwa sababu ni jambo ambalo mimi mwenyewe limeniuma. Mkuu wa wilaya akawa ameondoka. Alifanya hivyo mpaka kwa wenzangu wote wawili waliokuwa wamebaki. Tarehe 16 tena akawa amekuja mkuu wa wilaya kwamba jamani, mimi nimeona kwamba nisikie hivi kimya, nimekuja tena kuja kuwaona kwa mara nyingine, na kama kutakuwa na uwezekano basi mimi nione kama unaweza kupanda hata mbegu. Mimi nikawapa hata mbegu hapa mkapanda, sijui mnasemaje? Tukasema kwamba tutakuwa hatuna shida. Basi huyo mkuu wa wilaya akasema kama sisi tunaendelea kuyafuatilia mambo yenu, hakisha kuwa mazuri tutawaambia, kile lengo ni kwamba tuwafidie, kwa sababu watu hawa tayari wameshafanya makosa. Baada ya kukaa kama siku 4 hivi tukaona kimya, tukaona kwamba tuone uongozi wa chama.
Kwanza mkuu wa wilaya wa wapi?
Mkuu wa wilaya ya Mpanda hapa hapa.
Mkuu wa wilaya njoo usaidie kwenye kesi. Endelea tu.
Baada ya kukaa kama siku 4 hatukupata majibu ya mkuu wa wilaya, ikabidi tuende kwenye ofisi ya CCM wilaya. Tulipofika ofisi ya CCM wilaya, tukamkuta mwenyekiti wetu wa chama, tukampa maelezo. Baada ya kumpa yeye mwenyewe mwenyekiti alisema ni bahati mbaya wewe hukufika, ila kwenye shamba lenu mimi mwenyewe nilifika na tayari nimeshawapa pole. Ila kwa hili hata mkuu wa wilaya nimewasiliana naye amekiri kwamba kwa kweli ni swala ambalo ni baya sana. Kwa hiyo tutakachokuwa tumekifanya, tutakaa sisi kama kamati ya siasa ya wilaya, tumuite mkuu wa wilaya pamoja na nyie, tuone jambo hili tunalifanyaje, lakini sio zuri.
Mwenyekiti wa wilaya njoo. Kila anayetajwa anasogea mwenyewe. Malizia mzee.
Basi baada ya kukaa kwa muda huo, tukaona tumekaa kikao cha kwanza, tukapata majibu kutoka kwa mwenyekiti wa CCM wilaya. Akasema mimi nimeongea na mkuu wa wilaya, amekiri kwamba aliwahi kusema kwamba angeweza kuwafidia kidogo. Mfano wewe angekufidia gunia 10, alafu mwenzio angekufidia gunia 20, ambayo ndio story Kameme. Tukasema kama ndio itakuwa hivyo itakuwa ni vizuri. Tumekaa tukaona kwamba hapana, ila mwenyekiti wangu huyu wa wilaya ametusaidia sana. Amekuwa akizunguka na sisi, akitufariji, akitupigia simu.
Mzee fupisha ili tu kwa sababu wako watu wengi.
Basi baada ya kuona kwamba jambo hili linasuasua, tulikwenda ofisi ya CCM mkoa. Bahati mbaya tulipofika tukamkuta mwenyekiti wa CCM mkoa alikuwa likizo, lakini tuliomba namba kwa PS pale, tukawa tumempigia ile simu. Mwenyekiti wa CCM mkoa akatuambia kama hapo wilayani inasuasua, basi naombeni mwende kwa mkuu wa mkoa moja kwa moja. Tulifanya hivyo, tunaenda kwa
Yaani hatua mliofikia ni ipi sasa?
hatua tuliofikia mpaka sasa hivi. Nafikiri ni juzi ndio tuliitwa na makamanda wa polisi kachukuliwa maelezo. Basi Kwa hiyo mheshimiwa, mpaka sasa sisi tuna njaa.
Haya mzee. Wewe ni mkuu wa wilaya. Ulionana na huyu mzee?
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, ni kweli nilionana naye huyu ndugu Alfonsi pamoja na Kameme na mwenzake Kiberiti, na nilifika kweli kuwapa pole, lakini pia na kuwaelewesha kuhusu sheria za mipango miji. Mheshimiwa Katibu Mwenezi, baada ya kuzungumza nao wale wazee wawili, yule mmoja Kameme na Kiberiti, msimu uliopita walishtakiwa kwenye baraza la kata kwa kulima hayo mahindi, na baada ya kuamuliwa walipewa onyo, lakini pia walilipa na faini. Kwa hiyo safari ilivyotokea hiyo hali, Mheshimiwa Katibu Mwenezi, yalikuwa pia ni malalamiko makubwa sana ya wananchi wa kata ya Mpanda Hoteli. Kwa hiyo niliwaelewesha kuhusu hiyo sheria ya mipango miji, na baada hapo Mheshimiwa Katibu Mwenezi, lile zoezi la kufyeka mahindi kwenye maeneo ya mji lilisitishwa. Kwa hiyo hatukuendelea nalo, badala yake sasa hivi tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi ili waelewe maeneo ambayo yanapaswa kulima mazao marefu na ambayo hayaruhusiwi. Lakini pia ndani ya manispaa sio maeneo yote ambayo hayaruhusiwi kulima mahindi mazao marefu. Kuna maeneo ambayo yanaruhusiwa kulima mazao marefu kulingana na nature ya manispaa yetu, yani maeneo mengine yako vijijini sana, lakini pia ni manispaa.
Swali moja. Amesema mlimpa pole na mkamwambia mtamfidia. Kwenye maelezo yako alishawahi kuitwa na wakapewa onyo na wakalipa faini. Sasa hapa sielewi kama alishawahi kuitwa akapewa onyo na wakalipwa faini, kwa nini alipofidia?
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, hilo swala la kulipwa fidia sikuongea nao kabisa, isipokuwa kwa sababu walikuwa na eneo wale wazee wawili pamoja na huyu ndugu mwenyewe. Niliwauliza kwamba mnaweza mkafanya nini kingine, labda hapa kwa huruma ambazo naweza nikawasaidia hata kupata mbegu kwa maana ya maharage. Wale wazee wawili nao walikubali, lakini ndugu Nestori yeye alikataa, akasema kwa sasa hana mpango wa kulima, na jambo hili pia alilihusisha na masuala ya kisiasa kwa sababu ana mpango wa kugombea mwaka huu na mwakani.
Sio kweli.
Hapa patamu. Mwenyekiti wa wilaya atusaidie. Hawa ndugu walifika kwako?
Walifika ofisini.
Maelezo aliyotoa ni ya kweli?
Kwanza nilipopata habari
Wananchi mmekuwa wakali. Aya, tumsikilize. Sio kila mtu anaweza kujibu. Wengine tunaongea kwa mifano, wengine mwishoni ndio tunaongea pointi, wengine tukianza tumenyoka. Tuvumiliane tu, sawa? Aya, twende mwenyekiti.
Nilipopata habari kwamba wamefyekewa mahindi, nilikwenda mwenyewe kabla hawajaja. Baadaye wakaja ofisini wakanieleza kuna tatizo, nikawa nimempigia mkuu wa wilaya nikamuuliza, akasema ni kweli mahindi yamefyekwa kule. Walichoniambia wao ni kwamba mkuu wa wilaya amekwenda Mpanda FM akaahidi kuwalipa mazao. Nikamuuliza mkuu wa wilaya akasema sikusema lolote juu ya kuwalipa mazao. Ndiye alichonijibu. Nikamwambia basi tutakaa tuone kitu gani tutachofanya ili kuona utaratibu juu ya matatizo yenu. Wakaja mara ya pili, mkuu wa wilaya akaniambia kuna kitu nimefanya kwao hawa, amewapa fedha. Walipoulizwa wakakataa. Mkuu wa wilaya yule likampa shida sana, aliwapa shilingi 300,000 kwa ajili ya, alimpa kanali mstaafu ule wa jeshi la wananchi ndiye aliyepewa hizo hela. Sasa hawakuwasiliana wao, nilipowauliza wakasema hatujapewa hizo fedha. Mkuu wa wilaya akawauliza, mnyie kule hamwasiliani? Basi kwa shida vile. Lakini tatizo lililopo ni kwamba hawa wamefyekewa mahindi na maeneo yale yale kuna mahindi mengine ambayo hayajafyekwa, ndio shida iko pale.
Ni kweli kabisa mheshimiwa, ni kweli kabisa. Tena jirani yangu kuna mahindi.
Hiyo ndio raha ya kuwa na wazee wanaonyoosha mambo, si ndio?
Jirani yangu kuna mahindi.